Mbwana Makata kwenye press conference wakati mnazungumza naye kwenye dimba la Sokoine hapa Mbeya, ukijaribu kutafasiri yale aliyoyazungumza, Mbwana Makata ameonyesha ni mzalendo kwenye timu ya Polisi Tanzania kwa sasa, si tu kwa maana kwamba ni mzalendo, amevalue kazi yake ambayo amekuwa anaifanya na ile thamani ya kazi ambayo amekuwa anaifanya, hatarajii kuona alichokianzisha kinakwenda tofauti. Mbwana Makata ameomba mkataba mpya. Yaani kwa maneno niliyoyasikia, ameomba mkataba mpya aendelee kufanya makubwa zaidi kuliko hayo aliyoyafanya ya kuipandisha timu, na ameomba moja kwa moja kwa jeshi la polisi la Tanzania ambalo ndio lenye timu, lina haki ya kupambana ya kumbakiza ama kwenda kutazama mwalimu mwingine. Lakini kwa mwalimu kwenye press conference ya jioni ya leo ni mtu ambaye amejitanabahisha, yaani ukiangalia ile facial expression, unajua unapotazama ability, unapotazama tactics, unapotazama ari ya mtu, unaangalia pia uso wake unazungumza nini. Mara kadhaa uso wa mwanadamu huwa unazungumza mengi zaidi yaliyoko ndani ya mwili wake kuliko hata anayoyatamka. Mbwana Makata kwa namna nilivyomuona, moja, nimemuona ameomba mkataba, anastahili kuendelea kuitumikia timu ya Polisi Tanzania na anatamani kufanya makubwa zaidi, ukiacha tu historia hii aliyoiandika ya kuwarejesha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa namna ambavyo amezungumza wazi kwamba cha pili ni kocha anayejua thamani yake, ni kocha ambaye anajua value yake, na hiki ndicho kitu kikubwa sana kwenye career. You must know your value.
Kwa Makata katuma ujumbe.
Katuma ujumbe na amesema na yani anasema kwa makocha wanaojitambua ni bora nika step down nikaendelea na mambo mengine kuliko ikatokea labda let's say wamekuapproach na wanataka kuendelea kukulipa kiwango kile kile cha mshahara ama kidogo zaidi. Kwa kuheshimu thamani alionao ni bora ukarudi daraja la kwanza tena ukaichukua timu nyingine ukaipandisha ambayo utakuja kulipa mshahara mkubwa. Maana yake nini? Mbwana Makata anajua thamani yake, he know his value, anajua thamani yake, na kama anajua thamani yake, determination ya kujua thamani yako ni lazima uwe ni mtu wa mikakati, lakini pia lazima ujiamini, confidence kwamba unachokifanya kiko kwenye perfection na kina matokeo ambayo anaweza ikaisaidia taasisi. Sasa kwa sababu amezungumza jambo hili la kwamba anatamani zaidi kuona taasisi na approach, lakini imu approach kwa kuangalia earning performance. Earning performance issue hapa ambayo imeleta discussion kubwa kwenye place ni namna ambavyo makocha wengi wamekuwa wanalipwa mshahara mdogo Tanzania, sio makocha wa Tanzania tulivyo, na ni kwa sababu ya namna mazingira yalivyo, watu wanalipwa mishahara midogo sana kwa kazi wanazozifanya, ni kwa sababu ya kuhofia.